Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Okay, karibu tena Zedee Media, tuweze kuzungumza, tuweze kufahamu kitu gani ambacho siku ya leo kimeweza kujiri kunako mitandao ya kijamii, ambapo kumekuwa na story nyingi sana zinazo trend kuhusiana na mastaa wetu hapa Bongo. So siku ya leo utafahamu story gani ambayo imeweza kutrend sana kunako mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa, BILLINASS aliweza kuposti kwenye IG yake siku ya leo ujumbe ukiwa unamwendea mpenzi wake ambaye ni NANDY. Na yote hao ni kwa sababu ya mtoto ambaye anasemekana anaye, ijapokuwa wengi wanasema kwamba ni mtoto wa ndugu yake. Hii imeleta mzozo mkubwa sana kunako mitandao ya kijamii kwa sababu watu hawa wamekuwa hawaeleweki kwa sasa, mpaka watu wengi kuanza kuhisi kwamba huenda hii ikawa ni kike na vitu kama hizo. Kwa hivyo yote hayo utafahamu kupitia hapa Zedee Media. Cha kufanya tu ni kuweza kuwa nami mwanzo mpaka mwisho kwa kuweza kusubscribe channel hii kama bado unagusa tu maandishi mekundu hapo chini ya video yako, alafu kisha unabonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote ambazo zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii na kila sehemu. Bwana BILLINASS aliweza kuposti kwenye Insta story yake, na baada ya kuweza kuposti tukashuhudia vitu vingi sana, kwa sababu tumeshuhudia maoni ni mengi. Lakini kabla ya kuposti kitu ambacho alikiposti, tunafahamu juzi kati aliweza kumposti mtoto hivi ikionekana kwamba ni mtoto wake kwa sababu ya jinsi ambavyo aliweza kumposti na vitu vingi ambavyo aliweza kuviandika juu ya mtoto huyo. Lakini pia tukashuhudia maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye page ya BILLINASS kuhusiana na mtoto huyo, ijapokuwa baadaye ilisemekana kwamba ni mtoto wa ndugu yake na vitu kama hizo. Sasa kila mmoja amekuwa akizungumza la kutaka kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa katika mahusiano haya ya BILLINASS pamoja na mpenzi wake ambaye pia walifanikiwa kuvishana pete. Ni kwamba BILLINASS alimvisha pete tena kwenye tamasha fulani hivi, kwenye show fulani aliweza kumvisha pete, na mwisho wa siku mambo yakawa hadharani kwamba tayari ana mtu na ni NANDY na vitu kama hizo. Lakini mwisho wa siku bado stories zimekuwa zikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wawili hawa kwamba hawako pamoja, na mpaka BILLINASS kuweza kuposti kwamba amemuomba msamaha mpenzi wake ambaye ni NANDY na vitu kama hizo. Sasa siku ya leo BILLINASS aliweza kuposti kwamba mtoto ni malaika, mtoto hajui chochote, mtoto hafahamu kitu chochote, mtoto ni malaika, kwa hiyo usimuingize kwenye hii vita ambayo ipo. Kwa hivyo BILLINASS baada ya kuweza kuandika hivyo, ikaonekana kwamba kuna vita ambayo ipo ya kimahusiano, vita ya kimapenzi kati ya NANDY pamoja na mpenzi wake ambaye ni BILLINASS. Chanzo kikiwa ni mtoto, kwamba mtoto ndo kaharibu mipango mpaka NANDY kufikia hatua ya kuachana ye na BILLINASS. Lakini tunafahamu kwamba NANDY pia aliweza kufanyiwa interview siku ya juzi na kuweza kuzungumza, lakini kwa upande wake alisema kwamba hajaachana na BILLINASS. Kwa hivyo mpaka sasa kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii na watu wengi kushindwa kuelewa kwamba watu hawa ni kipi ambacho wanakihitaji kukifanya, kwa sababu wamekuwa wakiweka watu midomo wazi, watu masikio wakitaka kusikia kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, japokuwa kila mmoja amekuwa akitamani kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea katika kile ambacho wamekuwa wakiposti kunako mitandao ya kijamii. Kwa hivyo baada ya BILLINASS kuweza kuposti kitu ambacho alikiposti siku ya leo, nikataka kufahamu kwamba mashabiki wana maoni gani katika hili ambalo limekuwa likiendelea kunako mitandao ya kijamii, hasa kitu ambacho BILLINASS alikiposti kwamba mashabiki wao wamechukuliaje swala hili na wanaongea nini kuhusiana na haya ambayo BILLINASS amekuwa akiandika kunako mitandao ya kijamii, ambapo anasema penzi letu sio la kwanza kuisha, ugomvi mtoto haujui, na pia mtoto ni malaika, usimuingize kwenye hii vita. Sasa kila mmoja amekuwa akitamani kuona kwamba ni kipi ambacho kinaendelea, kuna ishu gani ambayo ipo kati ya NANDY pamoja na BILLINASS, ambapo NANDY hawezi kumsamehe kabisa huyu BILLINASS Bilnenga, au sio? Sasa maoni hapa ni kwamba mwingine anasema kwamba nyie mmependana kwa sababu mlitoka mbali kwa pamoja na mliachana mkarudiana, mliachana mkarudiana, na hiyo ndo sababu kila siku mmekuwa mkiumizana, kwa sababu kila mmoja ana mtu wake ambaye labda anampenda. Kwa hivyo mmekuwa tu mkiumizana, mnarudiana na mnaumizana, mnashindwa kuachana kwa sababu kila mmoja labda anamhitaji mwenzake na vitu kama hizo. Huyo anamaanisha kwamba NANDY pamoja na BILLINASS huenda Walishaachana zamani sana, lakini mwisho wa siku wanarudiana, wakiachana wanarudiana, kitu ambacho kinafanya mahusiano yao yaweze kuto kudumu, kwa sababu unaonekana kila mtu na mtu wake. Kwa hivyo wanarudiana kwa muda, wanaachana, wanarudiana kwa muda, wanaachana. Kwa sababu Nandy alifunguka siku ya juzi kwamba hajaachana na BILLINASS, lakini pia BILLINASS naye alifunguka kwamba ameachana na Nandy. Na pia BILLINASS siku ya leo akaweza kuandika kwamba penzi letu sio la kwanza kuvunjika, lakini pia mtoto isiwe chanzo cha hii vita, kwamba anamaanisha kwamba mtoto ambaye kwa sasa inasemekana kwamba naye asiwe ndo chanzo cha yeye kuachana na mpenzi wake ambaye ni Nandy. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa na maoni yake. Mwingine tena hapa anasema kwamba Nandy hajatulia, na kama Nandy angetulia basi BILLINASS asingekuwa na mtoto nje, kwamba asingekuwa na mtoto mwingine tofauti ya kuzaa yeye pamoja na Nandy. Kwa hivyo wapo baadhi ya mashabiki ambao wanasema kwamba Nandy hajatulia, hana msimamo, kwa sababu huwezi kusema kwamba pete imepotea wakati unafahamu kabisa ni pete ya ndoa, ni pete ya uchumba ambayo umevishwa na vitu kama hizo, lakini tena ulivishwa mbele ya watu, mbele ya kadamnasi ya watu kwenye show ambayo ina mashabiki wala wengi, lakini mwisho wa siku wetu unasema kwamba imepotea. Ni kitu ambacho sio serious, kwamba Nandy alikuwa hayuko serious katika penzi hilo. Kwa hivyo inaonekana pia Nandy hayuko freshi katika hilo penzi. Kwa hivyo mashabiki wale wengi pia wamekuwa wakitoa maoni katika hilo kwamba Nandy alikuwa labda hampendi huyu BILLINASS, ndio maana akaanza kuleta drama kwamba pete imepotea, mara imepanda ikashuka. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akitamani kufahamu kitu gani ambacho kinajiri. Lakini pia kuna shabiki mwingine hapa ambaye anasema siku zote upendo wa kweli haufi, upendo wa kweli unadumu siku zote, na kama kweli ni mpenzi wako basi hamtaachana, mtakuwa wote pamoja, kwa sababu katika mapenzi kuna changamoto, kuna kupanda na kushuka, kuna kupitia vitu vingi sana. Kwa hivyo kama kweli unampenda atakuelewa, na pia kama yeye anakupenda atakuelewa na vitu kama hizo, kwa sababu kama ni kweli umekuwa na mtoto nje na hujaoa basi unaweza ukawa naye, lakini kama hakupendi basi anaweza sikuelewe na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa na maoni yake juu ya hili, na bila shaka mpenzi mtazamaji wa Zedee Media utakuwa na maoni yako mengi sana kuhusiana na hili. Cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe channel hii kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.